Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo Ijumaa hii ya leo kutoka Umoja wa Mataifa, bila afya kwa wote Afrika, SDGs itakuwa mtihani mkubwa. Wakimbizi wa Darfur huko Chad wamesema asante na kwa heri, kwani nyumbani ni nyumbani. Na je, wajua maana za neno mtambuka? Karibu tuwe sote. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia YouTube channel yetu UNNews Kiswahili hapa New York, Marekani. Mimi ni Flora Nducha nikikusalimu Ijumaa ya leo Aprili 20 mwaka 2018. Tuanze uchambuzi wetu na taarifa mbalimbali. Ili kutimiza ajenda ya kimataifa ya maendeleo endelevu yani SDGs kwa mataifa ya Afrika, basi ni lazima kuhakikisha afya kwa wote inapatikana. Tupate maelezo kamili na John Kibego.
Hayo yamesemwa na Profesa Francis Omaswa, mkurugenzi mtendaji wa kituo cha afya cha Afrika kwa ajili ya afya ya kimataifa na mabadiliko ya tabia nchi nchini Uganda, anayehudhuria mkutano wa dunia wa kikanda wa afya unayofanyika mjini Coimbra, Ureno. Akizungumza na UNNews kandoni mwa mkutano huo, Profesa Omaswa amesema kikubwa walichojikita nacho ni.
Natafuta njia ya kupatisha watu wote, especially watu wanatoka Afrika, afya kwa wote, afya kwa wote. Na vile tuna watu hapa wanatoka wapi? Wanatoka Amerika, Europe, Asia na sisi wote tunasaidiana, tunasikilizana kupata akili na manjia ya kusaidia watu wote, especially watu wanatoka Afrika.
Naye Bi Monica Ferro, mkurugenzi wa shirika la Umoja Mataifa la idadi ya watu UNFPA katika ofisi ya Geneva, Uswisi, amesema mwakilisha shirika lake kwenye mkutano huo ili kujadili umuhimu wa kuwekeza katika afya ya wanawake.
And it's crucial to invest in their health, it's crucial to invest in their access to family planning so they can predict their future, so they can spend more years in school and they can gain all their capacities to negotiate their future, to negotiate their entry into the work market force, so they can reach their independence and we can really build a world that leaves no one behind.
Ni muhimu kuwekeza katika afya yao, ni muhimu kuwekeza katika upatikanaji wa huduma za afya ya uzazi wa mpango ili kuwapatia fursa ya kupanga mwelekeo wa maisha ya baadaye katika kupata elimu ya kutosha ili kuwapatia uwezo na ujasiri wa kuamua maisha yao ya baadaye na pia fursa ya ajira nzuri kama ilivyo kwenye mpango wetu wa kutomwacha mtu yoyote nyuma.
Mkutano huo ulioandaliwa na shirika la afya duniani WHO unakunja jamvi leo na umewaleta pamoja washiriki zaidi ya 100, mashirika mbalimbali ya Umoja Mataifa, asasi za kiraia na wataalamu kutoka Amerika, Ulaya, Asia, Amerika Kusini na Afrika, ambayo imewakilishwa na takriban washiriki 100 ili kukuna vichwa na kutoka na mbinu za kuhakikisha lengo la afya kwa wote duniani linatimia.
Tukisalia barani Afrika, kuimarika kwa hali ya usalama jimboni Darfur nchini Sudan kumesababisha awamu ya kwanza ya wakimbizi waliosaka hifadhi nchini Chad kurejea jimboni humo wiki hii. Kulikoni? Selina Cherobon anatueleza zaidi.
Shirika la kuhudumia wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR limesema kurejea kwao kunafuatia makubaliano ya mwaka jana baina ya shirika hilo, serikali ya Sudan na ile ya Chad. Msemaji wa UNHCR mjini Geneva, Uswisi, Andrej Mahecic amesema kundi la kwanza la wakimbizi 53 kutoka kambi ya Iridimi mashariki mwa Chad liliondoka Jumamosi na kuwasili Darfur baada ya saa 4. Amesema kabla ya kurejea Darfur, wawakilishi wa wakimbizi hao walishakwenda na kukagua hali ilivyo na hatimaye kuamua kwa hiari yao kurejea nyumbani.
More refugees have indicated their interest in returning to Sudan in the coming months as the security situation in Darfur improves.
Wakimbizi wengi wameonyesha nia ya kurejea Sudan miezi ijayo na kadri usalama unavyoimarika jimboni Darfur.
The region has witnessed a growing trend as the security situation in Darfur improves.
Eneo hilo limeshuhudia mwenendo wa wakimbizi na hata wakimbizi wa ndani kurejea nyumbani katika miaka michache iliyopita.
The region has witnessed a growing trend of returns of refugees and internally displaced people in the last few years.
Mahecic amesema mwenendo huo unatokana na kuimarika kwa usalama kwenye eneo kubwa la Darfur kufuatia makubaliano kati ya serikali na makundi yaliyojihami. Amesema wakimbizi wanaorejea wanasaidiwa usafiri pamoja na mgao wa chakula kwa miezi mitatu ambao ni usaidizi kutoka shirika la mpango wa chakula duniani WFP.
Vita vilizuka Sudan mwaka 2003 na kusababisha maelfu ya raia kukimbia makazi yao na wengine hata kuvuka mipaka na kuingia nchi jirani.
Na punde tutakuletea neno la wiki. Je, wafahamu maana ya neno mtambuka? Mchambuzi wetu Onni Sigalla atakuwa nawe kutoka BAKITA nchini Tanzania. Baki nami. Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya.
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya kinyemi.
Ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani. Uko nami Flora Nducha. Tunasonga mbele na uchambuzi. Mwanadamu anaonekana yuko hatarini kutokana na teknolojia ya kisasa, hususan jinsi inavyoshuhudiwa hivi karibuni, ambapo data zilitumiwa kwa njia inayomfanya mtu ahisi si vizuri. Siraji Kalyango anatufafanulia zaidi.
Hayo yametamkwa katika mjadala wa mustakabali wa kazi katika zama za sasa za maendeleo ya mawasiliano yaliyoongozwa na mkurugenzi mkuu wa shirika la fedha duniani IMF Christine Lagarde mjini Washington, Marekani. Lagarde na viongozi wengine wakuu wa nyanja za kibiashara na teknolojia wamejadili fursa zilizopo pamoja na changamoto za siku za usoni katika zama za sasa za maendeleo ya mawasiliano.
A number of internet giants control much of the global movement of data and information.
Kampuni kadhaa kubwa za intaneti zinadhibiti kwa kiasi kikubwa mtiririko wa data na habari, hivyo waanzilishi wa kampuni hizo ni miongoni mwa matajiri wakubwa duniani.
Persons in the world.
Mkuu huyo wa IMF aliwatupia swali wanajopo wenzake ikiwa hii ni ishara kuwa historia inajirudia, ambapo Brigitte van Klaringen kutoka kampuni tanzu ya IBM ameonya kuwa teknolojia inaweza kutumiwa kwa uzuri na kwa ubaya.
Data is both the phenomenon
Data kwa upande mmoja ni tukio moja muhimu kwa nyakati zetu, na kwa upande mwingine ni hoja za zama hizi. Majuzi tumeshuhudia data zikitumiwa kwa kificho ficho hivi, ambapo kunamwacha mtu akishangaa na kutaka isirudiwe tena. Hata hivyo, huo ndio upande mmoja wa teknolojia, na kwa upande wa pili zinaweza kutumiwa sio tu kwa manufaa ya mwanadamu, lakini pia kwa uzalishaji.
blockchain can be used for the good of humans and for productivity.
Na sasa tunaelekea katika lugha ya Kiswahili. Mchambuzi wetu Onni Sigalla kutoka Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, BAKITA, anachambua neno mtambuka.
Huwezi ukapata maana ya moja kwa moja ya neno mtambuka bila kuizungumzia tambuka. Tambuka hiki kama kitenzi kielezi kina maana kama mbili hivi. Kwanza ni kuruka kitu au kukipita kitu juu. Mfano unaweza tukasema bila ya kukigusa au unapita juu kama hewani hivi. Lakini maana ya pili ni sogea upande mwingine au vuka. Hiyo ndio maana ya tambuka. Sasa ili uweze kupata maana ya neno mtambuka kama kivumishi, kina maana ya ile hali ya kugusa jamii, asasi, sekta au eneo zaidi ya moja inayohusu watu wote au pande zote. Hiyo ndio maana ya mtambuka.
Naam, asante Onni Sigalla. Na kwa neno hilo basi ndivyo nami nahitimisha jarida la UN kwa juma hili, na ni kutoka hapa makao makuu ya Umoja Mataifa New York, Marekani. Usikose kujiunga nasi tena Jumatatu katika uchambuzi wa jarida lingine kutoka UN. Usikose pia kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw upate taarifa mbalimbali na kujifunza Kiswahili, na usikose kusubscribe UNNews Kiswahili. Mimi ni Flora Nducha. Asante, kwa heri kutoka New York.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.